Kwa kusaliti penzi lako wewe, najua nafsi yangu ilichoma kwa kutambua urudi mwenyewe. Aha, ulipoondoka nilitapatapa. Aha.
Kuna mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya, so tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuyapata mawili matatu ili tuweze kusogezea kama ilivyo kawaida yetu. Okay, dada, habari yako?
Salama tu, shikamoo.
Maraba. Kwangu mimi nakufahamu jina, ila jaribu kujitambulisha basi kwa watazamaji wetu waweze kupata jina nani vile.
Kwa majina mimi naitwa Happiness Anton, kwenye mitandao ya kijamii nafahamika kama HGIRLBABY.
Okay, unaitwa Happiness Anton, kwa majina mengine HGIRLBABY mtandaoni. Jina hilo labda la HGIRL nani ambaye amekupa?
Nilijipatia mwenyewe kipindi nipo shule ya msingi.
Shule ya msingi?
Ndio, nilikuwa darasa la 4.
Darasa la 4. So ina maana umeanza toka muda mrefu kidogo kwa ajili ya kufanya kazi ya sanaa.
Sanaa nimeanza muda mrefu.
Okay, umesoma shule gani?
Shule ya msingi Visegese, kijijini kwetu Visegese.
Kijijini Visegese iko mkoa gani hiyo?
Ipo wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
Oh, kwa kumbe ni mwenyeji wa mkoa huu huu wa Pwani.
Yeah.
Na elimu yako ya sekondari labda umesomea wapi?
Nimesomea Chanzige Sekondari, ipo Kisarawe mjini.
Chanzige Kisarawe mjini.
Yeah.
Okay. Tumekuona mara nyingi sana ukiwa katika tasnia ya muziki, na umepata kushiriki katika BSS Bongo Star Search. Unaweza kutuambia labda ni mwaka gani umeshiriki hiyo kwa ajili ya faida ya mtazamaji?
BSS nimeshiriki mwaka jana, nilienda Dodoma kushiriki.
Yes. Yes.
Yeah.
Na ni kwa nini sasa ulitoka hapa mpaka kwenda Dodoma wakati katika kituo hiki cha Pwani karibu na Dar es Salaam hapa kunakuwa na washiriki wengi zaidi ambao wanachukuliwa zaidi ya mikoa mingine?
Dar es Salaam niliona kugumu kwa sababu kuna kuwaga na washiriki wengi. Kwa hiyo nikaamua niende Dodoma kwa sababu ni mkoa wa nyumbani pia.
Oh, ina maana ni una element za Dodoma, ni mzawa wa kule, not mzawa wa kule, ni mwenyeji wa kule pia.
Yeah, mi kabila langu Mgogo.
Mgogo.
Yeah.
Ni baba ndio mwenyeji wa Pwani au ni mama mwenyeji wa Pwani?
Wazazi wangu wote Wagogo, ila huku walikuja zamani ndo wakaanza maisha na mimi wakanizaa nikiwa huku.
Oh, yes, yes. Okay. Sasa katika kushiriki kwako BSS nadhani kuna mambo fulani fulani ambayo ulikuwa unatamani kuweza kuyapata. Bila shaka yanaweza kama yamepatikana au hayajapatikana. Hebu tuambie hapo.
Nilikuwa natamani kuchaguliwa kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini sikufanikiwa kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Niliishia kule kule Dodoma.
Okay. Nafasi ya kuchaguliwa kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni ngumu kidogo, tunaweza kusema hivyo.
Yeah.
Okay, kabla ya kuweza kuendelea mbali katika maswali mbalimbali ambayo tungetamani watazamaji wetu wapate kuweza kuyajua, unaweza kutupa historia fupi kidogo ya maisha yako katika muziki, shule na vitu vingine, ili baadaye tunapokuja kuuliza maswali mawili matatu watazamaji wawe aware kwa kile ambacho tayari umekuja kukizungumza. Karibu.
Okay, mimi kama nilivyosema nimezaliwa kijiji cha Visegese, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
Yes. Ndio, ndio.
Nimeanza shule ya msingi katika shule ya sekondari Visegese.
Ndio.
Nikamaliza 2016. Nilipofika 2016 nikapata msiba, niliondokewa na baba yangu. 2017 nikaanza form 1, nikaja kumaliza 2020.
Yes.
Baada ya hapo nikawa nimejaribu kwenda Dodoma ili kushiriki Bongo Star Search ili kuweza kujiendeleza ndoto zangu. Bahati mbaya sikuweza kufanikiwa. Kilichoendelea ndo nikatafuta hela na mama akaniongezea, nikanunua simu kubwa, nikajiunga kwenye mitandao ya kijamii, nikaanza kufanya au kuendeleza kipaji changu huko mpaka leo ndo nakutana na media.
Okay, na ni pole sana, tukupe pole. Unatuambia 2016 ulipata kuondokewa na mzazi, unamaanisha baba mzazi?
Yes.
Pole sana. Na kabla ya kuondoka kwa baba ulikuwa tayari umekwisha kuanza taratibu kazi ya sanaa au umekuja kuianza baada ya kuondoka kwa baba?
Tangia baba yupo nilikuwa napenda muziki.
Na ulikuwa ukiufanya?
Yeah, alikuwa hadi alininunulia redio yangu.
Oh, sawa sawa, pole sana. Ina maana kwamba kazi hiyo ya muziki tayari iko ndani ya moyo wako toka muda mrefu sana.
Yeah, tangia nimezaliwa, tangia mdogo nikawa najiona napenda kufuatilia wasanii.
Ndio.
Na napenda kusikiliza muziki.
Okay, katika historia yako ya shule, shule ya msingi, tunaambia ndipo ambapo lilipatikana hilo jina la HGIRL. Ulishajaribu kufanyafanya mziki katika historia ya shule ya msingi? Hebu tuambie kidogo kuhusiana na eneo hilo.
Ya shule ya msingi nilikuwa naimba kwenye mahafali au wageni wakija, naimba mashairi na ngonjera.
Mm, mm, mm.
Ya.
Kwa tayari ina maana kipaji hicho kimeanza muda mrefu zaidi na ulishakigundua muda mrefu ukaanza kukipractice toka katika eneo hilo. Okay. Kama ambavyo ulikuwa ukiimba katika shule ya msingi, nini ambacho kilikuvutia sana sana kuingia katika tasnia hiyo ya sanaa ya muziki na si sanaa nyingine? Maana kumekuwa na sanaa nyingi, labda kwenye maigizo na baadhi ya vitu vingine. Nini ambacho wewe kilikuvutia sana uingie katika tasnia ya muziki?
Mimi nadhani ni kipaji ambacho Mungu mwenyewe kanijalia.
Yes.
Kwa hiyo nikajikuta tu napenda mpaka sasa hivi.
Kupenda vitu vingine labda maigizo na vitu vingine hivyo havipo kabisa katika damu yako?
Navipenda lakini kuimba ndo sana.
Kuimba ni sana. Sawa. Na baba alifanya jitihada gani sasa, mbali ya kuwa alikununulia redio, lakini alifanya jitihada gani sasa za kuhakikisha wewe mwanaye unatoka? Tumeona wasanii wakubwa kama vile Diamond Platnumz, mama yake anatuambia aliweza kuuza cheni kuhakikisha mtoto wake anaingia studio, lakini tumeona wasanii wengine wengi ambao wazazi wamejaribu kuwashika mkono kwa namna fulani. Sasa kwako wewe, marehemu baba alifanya nini sasa kuhakikisha mtoto wake unaweza kutoka katika tasnia ya muziki?
Kwa kipindi kile hali ilikuwa ya maisha kidogo ngumu.
Yes.
Seme tu mpaka sasa hivi, kwa hiyo ilikuwa ngumu yeye kufanya jitihada zozote ili mimi nitoboe kwenye muziki.
Mm.
Kwa hiyo alifanya tu kuninunulia redio ikatosha. Kikubwa mimi nilikuwa namshukuru, alikuwa hanikatazi.
Mm.
Yaani kwa mfano naimba hivi ananiachia uhuru basi, lakini hakuweza kufanya kitu kingine zaidi ya kuninunulia redio.
Mm. Na kwa upande wa mama, mama ilikuwaje yeye?
Mama anapendaga tu kunipa moyo, anasema jitahidi, ipo siku utafika. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wananiombea sana kwenye safari yangu na ndoto zangu.
Okay. So tunasema baba tayari amekwisha kutangulia mbele ya haki, aliyobaki kwa sasa ni mama, na bila shaka mama anakuona jitihada zako ambazo unazifanya kwa ajili ya kuweza kutoboa kupitia muziki. Anafanya nini kwa sasa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kupushi kama mwanaye wa pekee?
Na kusema ukweli, mama hali yake ya kiuwezo sio nzuri sana, kwa hivyo naweza kusema tu yeye ananiombea na kunisihi kwamba endelea hivyo hivyo, ipo siku utaonwa na watu.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Na mama unatuambia ni mwenyeji wa mkoa wa Dodoma. This time bado yuko Dar es Salaam au alirudi katika mkoa wa Dodoma?
Kwa sasa yupo Pwani Kisarawe.
Yupo Kisarawe.
Tangu 98 alipokuja bado yupo anaishi huko.
Okay, na umri wako haswa wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 2005.
2005.
Yeah.
Katika familia mmezaliwa watu wangapi?
Nimezaliwa 6 na mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndio wa mwisho, tunasema last born.
Yeah.
Na hawa wenzio ambao umezaliwa nao katika familia, vipi wao wana kipaji kingine chochote katika sanaa au wewe ndio mwenye kipaji katika familia?
Kwa jinsi ninavyoona mimi ndo nina kipaji.
Hiyo ndio.
Yeah, katika familia yetu mimi ndo najiona nina kipaji. Labda mama pia huwaga anaimba nyimbo za asili.
Mm. Nyimbo za Kigogo.
Anaimba nyimbo za Kigogo afu ana sauti nzuri. Mimi ndo nimemrithi.
Mm. Kwa hiyo wewe Kigogo unakiweza vizuri kabisa
Yeah, Kigogo nakiweza.
kabisa, Mbukweni.
Mbukwa.
Basi mi nimeishia hapo. Basi sehemu nyingine nadhani nitakuwa mgeni zaidi nikiendelea kukiongea hicho Kigogo kwa ndani zaidi, maana nacho kile cha kudandia cha juu juu tu. Okay, sasa unatuambia hawa wenzio wao hawana kipaji chochote, hawana, pengine wanaweza wakawa nacho, lakini sio kwa kiasi kikubwa kile, kwa sababu tunaamini katika kila binadamu anacho kitu fulani cha kuweza kukionyesha mbele za watu. Sasa mara baada ya kuona wewe mdogo wao ambao ni last born katika familia una kitu fulani, vipi walijaribu kukupa sapota fulani au kuna maneno fulani ambao wanakupa ya kuweza kukutia moyo kwamba mdogo wetu hapi, basi songa mbele katika hiki, au kuna sapota yoyote wanakupa?
Kipindi cha nyuma bado nipo shule, walikuwa hawaonyeshi mwitikio wote.
Yes.
Kikubwa walikuwa wanasema maliza kwanza shule.
Hmm.
Lakini baada ya kumaliza naona na wenyewe wapo pamoja na mimi, wananisapoti kwa kunipa moyo na kunipa matumaini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kumaliza primary kama sijakosea na sekondari eh?
Sekondari.
Sasa mara baada ya kuweza kumaliza sekondari Kuna msanii yoyote ambaye aliweza kukuvutia au ambao ulimuona ukamtamani kwamba natamani niweze kufika katika level zile?
Ya, wasanii wapo wengi wote wakubwa, mimi natamani kufika level zao siku moja.
Ndio. Kwa mfano yule ambaye alikuvutia sana na ukimwona anaimba anakuvutia sana, labda unaweza kututajia at least wawili, watatu, hata mmoja kama yupo.
Wasanii wengi sana na wanaimba vizuri na wanavutia kusema ukweli. Yeah.
Na bila shaka hao ndio ambao walikuvutia sana kwa ajili ya kuweza kufika katika tasnia hii ya muziki.
Yeah, kwa sababu kama zamani nilikuwa namfuatilia sana Recho Kizunguzungu.
Yes.
Nilikuwa napenda sana ile nyimbo yake ile nashukuru umerudi. Yeah.
Na kwa nini ni Recho sasa ulikuwa unamfuatilia sana na si watu wengine?
Nilikuwa nawafuatilia wote wakina Lady Jaydee, Mwasiti, lakini Recho nilikuwa nampenda sana zamani.
Staili ya uimbaji wa Recho inafanana kidogo na staili ya uimbaji wa mwanamuziki mmoja mkongwe anaitwa Rehema Chalamila, sijui unamkumbuka huyu Resi.
Ah, okay, yeah.
Inafanana kidogo. Na wewe unasema ulikuwa unamfuatilia sana Recho, ni kusema kwamba ulitokea kule kumfuatilia huyo Resi au kipindi cha Resi ilikuwa ni zamani sana, ulikuwa bado mtoto mdogo?
Hata Ray C pia nakumbuka nyimbo zake.
Unazikumbuka?
Yeah, nilikuwa nawafuatilia wote.
Okay, sawa, ulizikumbuka nyimbo za Resi za Recho. Unaweza ukatuambia labda ukatumbia hata shairi moja tu la msanii mmoja ili tujue kama kweli ulimfuatilia na ulikuwa ukimpenda sana, labda hata hiyo nashukuru umerudi. Hebu tuone kidogo.
Moyo wangu ulifanya dhuluma kwa kusaliti penzi lako wewe. Najua nafsi yangu ilichoma kwa kutambua urudi mwenyewe. Aha, ulipondoka nilitapatapa. Aha, nashukuru umerudi, nashukuru umerejea, nashukuru umerudi, unisamee nilokosea. Yeah.
Okay, kipaji kipo mdogo wangu, kipaji kipo, sio kidogo, si haba, kipo sana. Okay, tumeona kwamba ukiwa unamfuatilia huyo ambao umetoka kuimba nyimbo zake hapa Recho, lakini naamini si Recho tu, wako na watu wengine kibao ambao ulikuwa ukiwafuatilia, na kwa kipande kidogo ambacho umejaribu kuimba hapa cha Recho kiko vizuri sana, kiko vizuri. Haujawahi kufikiria kwa ajili ya kufanya cover za wasanii mbalimbali ambazo wamekwisha kuimba ukaja juu yao?
Nimelifikiria hilo na zipo cover mbalimbali ambazo nimeshafanya.
Umefanya kwa mfano cover ya nani?
Nimefanya cover ya Zuchu Sukari, nimefanya tuseme remix kwa sababu nabadilisha kabisa maneno, ila melody ndo zinakuwa zile zile, na nyimbo ya.
Ndio. Yes. Yeah.